Mpaka hapa salama. Na gari ya mama mpaka mnavyoongea ilichukuliwa peleka gereji, hivi ninavyozungumza huwezi jua kama nimepata ajali, iko salama. Kwa ogopa Mungu kumtumikia. Sadaka hizo nazo zaweza kulinda mahali popote unapokwenda, haijalishi ni mazingira gani. Ukiwaambia eneo lile, wenyeji wanasema watu wengi huwa wanafia hapa. Ni mara ya kwanza gari kupona hapa, kwa sababu namtumikia Mungu aliye hai, anaweza mambo yote. Haleluya. Naomba tusome kitabu cha Mathayo 14:22 mpaka 33.
Biblia inasema, mara akawalazimisha wanafunzi wake wapande katika mashua
Mara akawalazimisha wanafunzi wake wapande katika mashua
na kutangulia mbele yake kwenda ng'ambo,
na kutangulia mbele yake kwenda ng'ambo.
wakati yeye alipokuwa mlimani faragani,
Wakati yeye alipokuwa mlimani faragani akiomba,
wakati yeye alipokuwa akiwaaga mkutano.
wakati yeye alipokuwa akiwaaga makutano, mambo mawili.
Naye alipokwisha kuwaaga makutano,
Naye alipokwisha kuaga makutano,
alipanda mlimani faragani
alipanda mlimani faragani kwenda kuomba.
kwenda kuomba. Na kulipokuwa jioni, alikuwako huko peke yake.
Na kulipokuwa jioni, alikuwako huko peke yake,
Na ile mashua imekwisha kufika katikati ya bahari,
na ile mashua imekwisha kufika katikati ya bahari. Wale ambao mnakaa maziwani, unaweza ukaelewa katikati ya bahari ni mahali ambapo unaweza kuona mtumbwi kama mdogo ukiwa mbali. Biblia inasema ikiwa yuko katikati ya bahari na Yesu yuko ng'ambo ya bahari, nchi kavu
inapigwa sana na mawimbi,
inapiga sana na mawimbi,
maana upepo ulikuwa unawakabili.
maana upepo ulikuwa na wakabili.
Hata wakati wa zamu ya nne ya usiku,
Hata ilipokuwa zamu ya nne ya usiku, Yesu akawaendea
Yesu akawaendea akienda kwa miguu juu ya bahari.
akienda kwa miguu juu ya bahari. Naomba tumpigie Mungu makofi. Ni muujiza wa kwanza kumwona Yesu anatembea juu ya nini? Juu ya miguu kwa bahari. Maanake Yesu ametoka nchi kavu, chombo kiko katikati. Wakati kile chombo kiko katikati, Biblia imesema kwamba Yesu akaanza kutembea juu ya nini? Juu ya bahari. Jamani, haleluya! Jamani, haleluya!
Amen.
Mwanaume anatembea juu ya bahari.
Wanafunzi walipomwona akitembea juu ya bahari,
Wanafunzi walipomuona akitembea juu ya bahari,
wakafadhaika wakisema,
wakafadhaika wakisema ni mzimu.
ni mzimu. Wakapiga yowe
Jamani, sikiliza, kuna mambo mengi Mungu anaweza kufanya kwako, watu wasiamini yanayotendeka, wakasema kuna kitu cha ziada. Hey, hata ujenzi wa hapa nimefika Kasulu, mtu mmoja akaniambia, mchungaji, nielekeze na mnavyojenga kanisa. Mmoja rafiki yake na mzee kama mmoja akasema, hebu tuelekeze, tunasikia tu habari mwezi wa tatu mpaka nilipofikia hapa, eti mchungaji, ni kitu rahisi? Sio rahisi, lakini Mungu amefanya. Jamani, haleluya! Kuna vitu Mungu anafanya kwa maisha yako wewe, ambapo watu wakikutazama hawaamini yanaweza akatendeka kwako. Mungu asifiwe. Unaweza mtoto mdogo huko hapa hivi ninavyoongea, mtu anakwenda kuwa mkuu wa chuo. Nilimwambia jana masuala ya kuvaa modo mwisho wa leo, unaanza kwenda kuvaa suti na vitu vingine, na dunia itashangaa kwa umri huo nao kwenda kufundisha chuo. Jamani, haleluya! Yaani kuna vitu Mungu anafanya watu waamini kama amefanya, kwa sababu walimuona Yesu kama mzimu, kwamba haiwezekani mwanadamu wa kawaida kutembea juu ya maji, haiwezekani mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke kutembea juu ya maji. Wale watu wakashangaa, ni wavuvi na wazoefu wa muda mrefu, walikuwa samaki sehemu mbalimbali, walikwenda. Hata mimi kidogo sio mvuvi, lakini nimetembea kwenye ziwa Victoria, wakati naenda Ukala natembea kwenye mashua na mtanga nimetembea, lakini ukifika katikati sio rahisi. Ukitumbukizwa pale, hata kama ungejua kuogelea utaogelea, mwisho ukafa. Jamani, haleluya! Sasa wanafunzi wanamwona Yesu anatembea juu ya maji, wakasema huyu sio bure, ni nini wapendwa? Ni mwenda wazimu. Nataka nikwambia mchana leo, kuna watu watainuliwa hapa, hawataamini mambo watakayotendewa, wataamini hiyo sio bure. Nataka nikwambie, tunaye Mungu zaidi ya mizimu, tunaye Mungu zaidi ya kafara, tunaye Mungu anayeweza, tunaye Mungu zaidi ya Freemasoni, tunaye Mungu anayetisha, mwenye mamlaka, mwenye nguvu. Watu wa dunia watashangaa ya kwamba yuko Mungu anayewajia watu wake.
Jamani, amina. Unajua mimi ni mtu wa imani. Alexander mzee nani, kanisa tuko kwenye ujenzi, sadaka na vitu vyote tunapeleka kwa ujenzi. Nikapiga mahesabu kwenda Kigoma niende na treni, niende na basi. Haiwezekani nijenge jengo hili halafu nianze kuhangaika na treni na basi, ni kama nitawasha gari nitakaa kuzimikiani hapo hapo. Wapenda katika Bwana, nikiwa bado nahangaika nikashangaa imethibitishwa. Haleluya. Ya kwanza nikajaza mafuta, halafu nilipofika Dodoma nikaona nyingine imefanya kweli, nimejaza vituo mbalimbali vya gari mpaka nafika Kigoma. Jamani, haleluya. Halafu nageuza tena nafika Tabora Nzega. Ile binti anasema, mchungaji, huwezi kulala hapa nyumbani ukapumzike siku mbili. Halafu sijatoka hapa, wakati narudi sasa njiani kuna wilaya moja iko katikati Nzega na Tabora. Wewe nafika pale, kumbe yuko binti mmoja ambaye alikuwa anasali hapa. Habari zake nitawaambia Jumapili ya 4. Kuna Bwana mambo ameyatenda kwa haleluya. Bwana amefanya, Mungu akafanya. Kwa nimetembea mimi mtu wa miujiza, nimerudi na gari, naingia hapa gari iko full tanki na imejaa mafuta. Niliondoka bila mafuta, gari ikajaa mafuta. Nataka nikwambie asubuhi ya leo, watu wenye imani hapa huwa hawaamini. Walimwona Yesu kama mwenda wazimu, walimwona Yesu kama amechanganyikiwa, lakini nataka nitangaze habari njema, yule hakuwa mzimu, alikuwa ni mbingu zimefunguka, zinataka kuthibitisha imani ya kwamba Yesu ana uwezo wa kufanya jambo lolote na kwa wakati wote, wa kwamba bila mtumbwi, bila meli, Yesu anataka kutembea juu ya maji, na akatembea juu ya maji na kutembea kwa jina la Yesu. Yale aliyofanya Yesu atayafanya, yashangaze ukoo mzima, yashangaze ndugu zako, ya kwamba Mungu amefanya, ya kwamba Mungu ametenda. Haleluya! Naomba Rutu mwanangu, kapiga suti, unaingia ofisini, usivae vimodo. Maana unaingia pale na kofia ngapi jamani? Kofia mbili, mwalimu na mtumishi wa amani. Jana tumeingia kwenye architect, tumepiga suti, mzee kapiga ya kwake, nimepiga ya kwangu, Keni kapiga kwa, tunaingia pale. Wazee shikamoo, namba imeisha. Nipo watu wazee shikamoo, nikasema fanya imeisha. Sasa wazee tukaona ikashuka ile papa papa ikaenda kuelewa sawa. Praise the fine. Kaisha. Sasa mwanaume anaambiwa tembea, twende baba.
Wanafunzi walipomwona akitembea juu ya bahari
Wanafunzi walipoona kitembea juu ya bahari wanafadhaika wakisema ni mzimu.
wakafadhaika wakisema, ni mzimu. Wakapiga yowe kwa hofu.
Mzee Mpalala, yaani mzee Mpalala, Mungu yupo. Kuna kiwango cha kwenda hawatokuamini mpaka mnaofanya nao kazi. Mshahara huwa hautoshi kwenye maisha ya mtu, lakini neema na baraka ndio inatosha. Mshahara ni riziki ya kila siku, lakini baraka ni zaidi ya nini? Ya mshahara. Wakaiuza wakashangaa,
Wakapiga yowe kwa hofu.
wakapiga yowe kwa jamani, kwa hofu.
Kwa hofu. Mara Yesu alinena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope.
Maana Yesu amenena akawaambia, jipeni moyo, ni mimi, msiogope.
Petro akamjibu akasema,
Petro akamjibu, nataka nikwambie leo mchana leo, kuna mzungu mmoja alimwomba hela ya kujenga. Alafu akanitumia t-shirt imeandika mzungu hana hela. Mzungu ni muamini kabisa. Kwenye simu ninayo na nimeamua kuhifadhi vizuri ili nitoe ushuhuda siku ya kuzindua. Yaani mambo naomba unisaidie hela angalau ya bati na bomba. Alichonijibu akasema mzungu hana hela. Yaani ameandika kwenye t-shirt mbele na nyuma. Hapa kana ametafutia wanafunzi wa kusomesha karibu 100. Unazungumza milioni 15. Kama mzungu ana akili kweli. Bwana asifiwe. Baada ya siku 7 nikamtumia picha kama mzee, Mungu yupo, wala sio Mungu wa wazungu, ni Mungu wa watu wote ulimwenguni. Gebo limesimama kama tumesimama, na wiki hii tunapaua. Kaniambia umetoa wapi hela? Na msiniulize. Mungu anaweza sitende kwako akatenda kwa huyu. Ya inawezekana, haiwezekani? Inawezekana. Ndio maana ni pressure ya wazungu imeisha kabisa. Mimi na pressure ya Mungu aliye hai. Na mimi toka zamani wazungu wananiamini mimi ni mkorofi kwa sababu masuala ya kubembelezana haya sijajaliwa. Kwa sababu tuna uwezo wa kufanya. Mwambie mwenzako tuna uwezo wa kufanya.
Mwambie mwenzako tuna uwezo wa kufanya. Mwambie tuna uwezo wa kutembea juu ya maji. Ehe, soma baba.
Petro akamjibu akasema, Bwana, ikiwa ni wewe.
Ehe. Sasa Petro akaingia kwenye msafara. Tembea na wanaotembea. Jamani, amina.
Amen.
Jiunge na wanaofanya jamani, wanaokwenda. Yaani Mungu yupo, aliyetenda kwangu, aliyetenda kwa kijana wetu, aliyetenda kwa rafiki, aliyetenda kwa mtumishi wa Mungu mwinjilisti, alienda bila mke karudi na mke. Leo anajua pa kuchomekea. Huyu Mungu bado anaweza akatenda kwako. Jamani, haleluya.
Amen.
Yaani Mungu ana uwezo. Kinachotakiwa ni imani tu, uthubutu. Petro anasema kama huyu Yesu, yeye ndiye baba, yeye ndiye mwalimu, anatembea juu ya maji, na sisi wafuasi wake tutafuata juu ya maji.
Amen.
Mimi napenda watu wanaofuata wanafanikiwa. Ukifuata aliyechoka choka, nimeenda kuhubiri kwa dada, yule mwanamume naye akajenga ghorofa, mpigeni Mungu makofi. Alijenga ofisi ziko juu ya kanisa. Sasa unakuwa na mafikio choka choka wale kibele wale. Mimi na mafikio na shule, naona baba hapo. Kufika kanisa kwake kumekucha, nyumbani kwake kumekucha. Ndio maana rafiki yangu hapo. Jamani, amen, haleluya. Yaani ukiwa kwako unakula mema nchi, nikifika kwako silali maharage. Samaki kwenda mbele, sasa unakuwa na rafiki ambao hoyo hoyo. Mnakatishana tu kwenda mbele. Mimi naona kanisani sienda, au sio mrafiki? Mnafundishana uzinzi na uchawi. Wao sio mrafiki, tembea na watu sahihi. Alipomuona anatembea juu ya maji, mfalme wa wafalme, Bwana mabwana, huyu huyu mimi naye naenda naye na kuwa naye sahani moja. Jamani, haleluya! Hapa hakuna kulala, hapa hakuna kuchelewa. Ngoja nikwambie siku moja, mimi nimepewa nyumba nyumbani. Hey, hey. Nimelisishwa nyumba nyumbani. Wakaniambia eti kodi shilingi elfu ngapi? 3,000 kwa mwezi. Ambao acha ikae. Sasa jana nashangaa kodi imepanda, naitoa 60,000. Yaani ukiwa kwa Mungu unatoa vizuri, Mungu analipa. Nina nyumba yangu ilipitiwa maji miaka mingi nikaisusa. Nikaambia mke wangu sikai nyumba. Mzee kama najua ilipitiwa maji. Lakini kwenye kutoa toa sadaka zangu hizi tata tata tata, Mungu amekausha maji, nyumba imejaa watu tayari. Haleluya! Yaani Mungu anafanya njia pasipokuwa na njia. Nilisusa kabisa, nikaacha kabisa. Tena nikakaa mwaka mzima ule kweli. Na sasa mama anapigiwa simu, kuna mpangaji kaingia, kuna mpangaji kaingia. Niliposikia hela imeingia mapema sana kwenda kukagua nyumba yangu niliyoisusa. Nataka nikwambie kuna vita ambavyo unaona haviwezekani kwa leo, baada ya miaka 10 au miaka 2 3 vitawezekana kwako, hata kama ulikata tamaa, hata kama ulivunjika moyo. Huyo Mungu unayehubiri habari zake anaweza kubadilisha sura mahali popote, akapafanya kuwa pa baraka badala ya kuwa mahali penye chumvi nyingi.
Amen. Ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji.
Hakusema nije, alimwambia ikiwa nani jamani?
Ni wewe.
Ikiwa nani jamani?
Ni wewe.
Nifanyaje wapendwa?
Niamuru
Hakusema ngoja nitembee tukimbele. Ikiwa ni wewe niamuru nije. Enoki upo? Simama. Enoki simama. Bwana usiogope kaza kuona kuona nenepa. Harusi nafungwa, pilau tunakula na maisha yanaenda. Sianze kuwa na wazo nafunga ndoa pressure 280 iwe no. Yaani hiyo harusi nafungwa mapema saa 7 kamili. Na pilau tunakula na msomo wataingia hapo. Kule wanasema unaingia huko, tunasema karibu. Na shughuli itaenda vizuri. Yaani ukimtegemea Mungu hakuna nini wapendwa. Pressure. Unajua ukiwa una imani mtu, yaani hebu msikize mwana sasa na mimi ni amuni fanya wapendwa.
nije kwako.
Nicho. Ehe.
Ikiwa ni wewe, niamuru nije kwako juu ya maji.
Ehe. Ndio.
Akasema, njoo.
Alimwambia mimi jamani?
Njoo.
Yaani unapoambiwa na Yesu nenda nenda. Shida wengine wanasema nenda afu anaanza vikao. Kwenye vikao hakuna baraka. Jamani amina.
Amen.
Watakatifu amina.
Amen.
Ehe.
Petro akashuka katika mashua.
Pesa akashuka nini?
Katika mashua.
Kwenye mashua kwenye tungi ile.
Akatembea juu ya maji.
Alitembea kutembea. Jamani alitembea kutembea. Jamani alitembea kutembea.
Alitembea.
Alitembea kutembea.
Alitembea.
Yaani vitu vingine usihofu. Jitabirie gari, jitabirie nyumba.
Jamani, inawezekana, inawezekana. Jitabirie kuvaa vizuri pia. Maana inawezekana kwenye ukoo kuvaa vizuri pia ni shughuli, kufua ni shughuli. Hiyo nani muujiza, jitabirie mema. Unaifahamu hiyo? Kuna ukoo wa wachafu. Sijasema hapo huko, nimesema kuna ukoo wa wachafu. Sasa anza kujitabiria kuvaa vizuri. Jitabirie kuwa na mema. Yaani unapopita watu waseme kapita. Sio wanapita wanapiga kelele. Wanadamu wana sifa kuu mbili, sifa ya upendo, sifa ya ubaya. Kuna mwingine hata wakikuona Tabora wanajificha kwamba fulani anapita huyu hafai. Jitabirie pate kibali dunia nzima. Bali kwa Mungu na kwa taifa la Tanzania na kwa kanisa pia. Sema amina. Na jana nilikuwa naangalia gizana, ni rahisi sana kutengeneza jina likakuwa, lakini ni vigumu jina linaweza kuharibika kwa siku moja. Tunza neema.
Petro akashuka katika mashua akatembea juu ya maji ili kumwendea Yesu.
Petro akashuka hizo akatembea maji bila wasiwasi. Natamani mimi nilikuwa ndo Petro. Atembea juu ya Tanganyika. Natamani. Haleluya. Watu wa Mafiga aenda ziwa Tanganyika au ziwa Victoria au bahari ya nini? Ya Hindi. Bwana Zungu unatembea juu ya bahari. Sio tunakuachia ibada nzima. Kwa mazungu ametembea juu ya bahari. Unaona hajakaa sawa sawa. Kama watu wanaweza kutenda muujiza wa maembe tu, wanashuhudia siku nzima. Hasa kutembea juu ya nini? Juu ya bahari sio jambo rahisi. Unaona tutatembea. Bwana asifiwe. Jamani haleluya. Jamani haleluya. Kijana mmoja anaitwa Gideon. Nimekuta mwana kanisa ambia kama miaka 4 iliyopita, mchungaji ninunulie gari, niombe ninunue gari. Juzi amekuja gari kake wakati nahubiri pale Kasulu. Aje gari yangu nimepaki pale. Kama unajua mapema sana mifuko ya simenti iko wapi?
Lakini alipouona
Lakini alipoona upepo, sema upepo.
upepo, akaogopa, akaanza kuzama.
Akaogopa, akaanza kuzama.
Akapiga yowe
Akapiga yowe akisema,
akisema, Bwana niokoe.
Bwana niokoe.
Mara Yesu akanyosha mkono wake akamshika akamwambia.
Ishia hapo baba. Yesu alisema neno la kwanza, njoo kaka. Kaka. Yesu alipenda kaambia, akaenda kwa imani ya Yesu. Petro hakwenda kwa imani yake, alienda kwa imani ya nani? Ya Yesu. Ni vizuri sana imani yako iendane na jamani na Mungu aliye hai. Unaweza kuwa na imani ya kimungu lakini wewe ukawa kwa nini jamani? Uko hoi. Lakini Petro, sifa ya kwanza ambayo ilimfanya changanyikiwe, alienda kwa neno njoo, ila hakumwamini aliyefanya, aliyemuita. Biblia inasema Yesu alipofika mahali Petro akatembea, Petro akasema jamani, Petro hakuwa na imani kamili, bali alitamani, alikuwa na imani ya Yesu tu. Ni vizuri kujiamini kwamba Mungu aliyeko ndani yangu aweza kufanya mambo makubwa. Jamani, haleluya. Ni vizuri kuamini yale mambo Bwana Mungu namwamini, hata kama hujapewa pesa, unaamini kesha na uwezo wa kukupa nini? Pesa. Mimi niliwahi kuamsha gari tangu nishahidi pick up haina mafuta, na kwenda mjini, ikawasha ikawaka, nikamwambia takapozimika ndio hapo hapo inazimika mahali pale tu pap, anatokea mtu anambia samahani mzee, sijakuona siku nyingi, akanipiga 50,000. Safari ikafanya kwenda ikaendelea. Lakini jambo lingine, huruma ya Yesu ilimsaidia sana kumpa ujasiri Petro. Petro alianza kuyumbayumba. Petro kilichomwangusha ni mazingira. Jambo la kwanza kilichomwangusha Petro ni mazingira. Wafanya biashara, nisikilizeni, unaweza ukaanza biashara vizuri, lakini ukakutana mazingira, wafanya biashara wakubwa wakubwa wakakutisha. Wewe fanya unavyolingana. Jamani, amina. Mazingira yanafanya watu wakate tamaa. Mazingira yanafanya watu wavunjike moyo. Petro mazingira yalichanganya, alipoona zoruba za upepo kaanza kuzama. Mazingira. Wamama wajawazito, mazingira. Zamani wamama wanakaa leba siku 6, leo mazingira takia nipasueni mapema. Mazingira.
Nataka nikwambie hivi, hata kama duka ni lako vibiliti, mimi ninachokielewa Mungu anaweza kuvinua vibiliti vikageuza kwa duka la jumla. Uwezo wa Mungu anaweza akafanya. Unawezekana kabisa. Kazini kwako watu wanakutisha, usiogope vitisho. Ndio mwanzo wa kufaida wapendo wa kupanda daraja.
Jamani, haleluya.
Mazingira. Lakini jambo lingine, hofu. Hofu naondoa mashaka.
Jamani, hofu. Hofu. Kasindi nini?
Hofu. Yaani ukishangaa mtu mmoja atetemeka tetemeka ajelele. Unasikia maana hapo wachawi wanaua.
Sasa wanakuhusu nini wachawi?
Wewe ishi maisha yale. Hofu.
Sio bundi katua usiku.
Ongeza usingizi, lala. Usiongao nao wanaimba pambio kama wengine. Mazingira, hofu.
Unasikia mtu, unajua walitoaga kinafanya wakafilisika, ni wale sio mimi. Mwana msemi sisi ambao tulitoa tukafanikiwa. Yaani mtu mwenye hofu anaangalia hofu zake. Yaani usiangalie uchanganyikiwa na maisha. Uangalie sisi tulitoa tukafanikiwa. Tuliwahi kutoa mtaji mzima kanisani. Leo hatupo hivi kama tunavyotuona. Mkutano mzima kama uliotangaza leo, nikamwambia mchungaji mbele ya kanisa, kama mchungaji naomba ni support mkutano. Mzee anasema unapoongea wewe unafikiri.